Yeah, speaking of challenge, Jay Smith ni moja kati ya watu ambao naweza nikasema kwa mkoa wa Iringa, hiyo ndo baba wa challenge. Huo kweli upo wazi, kila mtu anafahamu hivyo. Ni mtu ambaye kila challenge ikitoka unaifanya. Nataka kujua kuna nini nyuma ya challenge ambazo unazifanya kiasi kwamba kila challenge unajitahidi ufanye. Ushafanya challenge nyingi ikiwepo ile ya Nandy ambayo ndio ulikuwa mshindi namba moja. Lakini pia challenge kibao kina Divoice wakitoa mangoma una jump into unafanya challenge. Ile ni kwa ajili ya kwamba unapenda tu kufanya challenge au labda ukifanya challenge yule msanii kidogo kuna namna inaweza ikatokea au labda unapata pesa. Watu wanatamani kujua siri ya kufanya challenge kwa Jay Smith.
Kila kitu ambacho kinafanyika kinakuwaga under plan, na kitu ambacho watu hawajui au kitu ambacho watu wanashindwa kukitambua kwa haraka ni mchango wa challenge kwenye sanaa ya Jay Smith. Challenge mimi nafanyaga kwa madhumuni kama mawili. Kwanza, kuwa connected na hawa artists ambao wako huko kwenye A-list na vitu kaa hizo. That's why nakwambia na track ndani kama sita. Zote ni result za nini? Challenge. Unaelewa? Kwa hiyo unajipa connection au unajiconnect na watu karibu. Sijui umeelewa hiyo ya kwanza. Lakini kitu cha pili ni njia mojawapo ya kupata engagement kubwa kwenye career yangu na kukuza namba zangu pia. That's why ukiangalia Iringa hakuna mtu ambaye ananikamata kwa namba. Umenielewa? Kwa sababu gani? Challenge zilinisaidia sana kuboost. Naongoza subscribers, naongoza masaa, naongoza nini, I mean, kwenye Instagram naongoza pia masuala ya followers na vitu kaa hizo.
Followers.
Numbers zinakuwa kwa wingi kwa sababu ya hizo challenge ambazo watu hawajui hiyo siri. Kwa hiyo kuna namna nyingi ya kufanya mziki na kufanya ufike. Hata kile Kusi ambaye saizi ni Kusi Love, msanii wa Rayvanny, alifanikiwa kwenda kwa sababu ya hizi challenge. Umeelewa? Kwa challenge inaweza ikawa njia mojawapo pia ya kumtoa msanii kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kina Dayo alitoka kwa kupitia hizo challenge. Sijui na hata kina Ayra Starr walifanya challenge kwa TikTok, watu wakazipenda, kina ndio watu wanafanyaje? Wanatoka. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kutoboa au kuna njia nyingi za kupata muziki ni engagement. Yaani kadri unavyozidi kuwa na wigo mpana wa audience ndivyo kadri unavyolikaribia tobo. Kwa hiyo wewe fanya mbinu yote ambayo utalikaribia tobo. That's why mimi unaona nafanyaga sana challenge kama watu wafahamu. Yeah, hiyo ndio siri kubwa.
Da, noma sana mzee. Bwana mtazamaji, kama unaendelea kutazama, mimi nikukumbushe tu kwamba hii ni Hot Seat ya Chris Media 24 na bado tupo na mgeni wetu na mastori kibao yanaendelea hapa. Wewe endelea kutazama tu ili upate kujua yale mengi ambayo msanii wetu mkubwa kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania, au mimi pia nimwite Southern King kama yeye ambavyo ameandika kwenye bio yake, si ndio? Lakini hata vitu vyake vinajionyesha. Tunaendelea na interview yetu hapa na mkali. Bwana Jay Smith, kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekishuhudia sana kwako. Unapiga sana show kinoma noma. Kuna moja kati ya show yako nilitazama, ulikuwa Migoli. Ulikiwasha afu watu wanaimba na wewe kinoma. Hivi ile feelings unakuwa unajifeel vipi? Yani ndio umefika pale una perform afu watu unakuta kijiji chote kinaitikia yani. Unakuwa ni una feel vipi pale mzee?
Hiyo ni success kubwa sana kwa msanii. Yaani ukiona una deliver kitu kwa watu alafu watu wanakipokea kwa ukubwa, huwaga inatia moyo na inafurahisha sana, inatupa nguvu kubwa sana. Of course ukiongelea swala la performance ni swala ambalo linakuwaga plan. Yaani ukishakuwa na plan zako na michoro na ukijua nini ukafanya, lazima audience inyanyuke. Ushanipata? Kwa hiyo ukiona umefanikiwa plan yako kwenye event, watu wamenyanyuka, watu wameenjoy ulichokifanya, sisi waga inatupa nguvu, inatupa yani tunajipaga max kubwa sana. Umeelewa? Of course pia maandalizi yakiwa mazuri unawafanya watu wanakuwa so excited. Ushaelewa? Mimi kuna sehemu naingia watu hawajui kama huyu msanii wa Iringa. Huyu kweli anatoka Iringa huyu? Mbona kama wao tu. Ushaelewa? Kwa hiyo hizo tofauti zinafanya watu wanakuwa kwanza wanakuwa excited. Huyu nani? Mbona kama yani sijui unanielewa? Kwa hiyo inatupa max ya kwa kuchukua audience vizuri na ku wipe nao. Kwa hiyo tukitoka pale audience kijiji kimenyanyuka nini, inakuwa ni noma sana kwetu. Noma kinoma. Kama mimi nawaga na enjoy sana, na fly sana kwa kweli.
Ya, siku umepanda kwenye jukwaa pale kuperform, ni kitu gani ambacho kikifanyika au kikitokea inaweza ikakudisappoint ikakukata kinoma noma kiasi kwamba ukatamani hata ushuke kwenye jukwaa hilo hapo?
Kwa ukweli kwanza sijawahi kutana na hiyo hali kwa sababu mimi ni mtu ambaye namalizaga performance kabla sija perform.
Bwana bwana.
Yaani mimi kabla sija perform na kwa performance imeisha. Chochote unachokiona kinafanyika kwenye performance ya Jay Smith, ujue kilishachorwa mchoro.
Yani pale kinaenda tu kufanyaje, kutimizwa tu, lakini mchoro ulishaishi, sijui umeelewa. Ndio maana sisi tunakuaga na target kubwa, hata muda audience wako na vibe, muda audience hawajachoka, muda yani vikorokoro ni vingi, hizo ni siri za kazi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunafanya kitu kizuri na tukitoka pale hakuna doubt yoyote, umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi niseme mimi kweli sijawahi kukutana na kitu kikani disappoint kwenye show, au labda kuna time labda zile show za kiserikali waga ni watu ambao wanaweza wakabadili ratiba muda wowote, chelo. Yaani kama ushawahi kushuhudia hata Diamond anaweza akawa stage ana perform afa akanyanyuka MC wa serikali, "Diamond, subiri mara moja, subiri mara moja, fulani fulani anaitwa nyuma ya jukwaa." Zile pale ndo zinakuwaga zinakata steam. Ila hizo zinatokeaga mara chache kwenye matamasha ya kiserikali. Hizi matamasha yetu sisi wanakusubiri mtu umalize kipindi chako na vipindi mengine yaendelee. Au utasikia ile Alikiba alishai kushushwa Kigoma, akaambiwa, "Alikiba, samani, utarudi, utarudi," na mtu mkubwa unajua, sijui unaelewa.
Sahihi.
Hizo issue zinatokea kwenye matamasha serikali. Ma MC wa serikali noma sana. Hawajui mkubwa au mdogo, hawana huo muda. Hatari.
Waweza wakakushtua na wakwambia hebu subiri kwanza, afu wakatangaza aliyepaki gari pale kapaki vibaya bwana.
Endelea Alikiba.
Sawa bana. Sasa Jay Smith, hapo tukibaki kwenye masuala mazima ya show, ishaitokea labda umealikwa sehemu ukaperform, alafu pengine kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako wewe, labda tu mtu ikatokea kama kufanya roho mbaya usipande jukwaani, au labda tu wewe mwenyewe ulichelewa kufika na hukuperform. Yani kwenye zile shows walikwa, kuna show yoyote ishatokea ukamiss kuperform kwa sababu yoyote ile?
Hapana. Show nyingi ambazo sisi tunaitwa ni ambazo tayari tumeshakuwa confirmed. Yaani mpaka mtu anakutafuta Smith, Smith tayari asha confirm kwamba Smith lazima akiwashe. Na masuala mengine yote mnakuwa mmeshakubaliana, mmeshayamaliza. Sijui umenielewa. Ukifika pale ni kukiwasha tu. Mimi sijawahi kuitwa show nikashindwa kukiwasha au kwa sababu yani sikupanda jukwani kwa sababu zisizoeleweka. Hapana, si haijawahi kutokea. Labda kuna show unakuta umeitwa au umeenda kushow love kwenye hiyo kitu, lakini kuna disappoint zinatokea za pale pale ambazo tunaitaga tu ni changamoto tu za kazi, ila kwenye kuto kuperform kabisa haijawahi kutokea. Yeah.
Siku moja nadhani ilikuwa ndo show yako ya mwisho kufanya kwenye chuo cha Mkwawa pale. Baada ya kufanya ile show, ilikuwa show moja na ubunifu mkubwa sana, uliingia na yule dogo kama zombi hivi, afu ulikuwa na mtoto mmoja hivi pale hatari kweli kweli, kinoma noma. Sasa mimi nakuja kwenye post yako baada ya ile show. Kuna vitu vingi uliviandika kwenye ile post, alafu chini ukasema simu ziite design kama watu wakitaka show simu ziite. Ile inatoa maana kwamba Jay Smith hana management, anajimanage mwenyewe au imekaaje? Na wakati tunasikiaga kuna Smith Gang mara Iringa mabegani, yani vitu vingi, yani hapo imekaaje?
Swala la promotion ni jukumu la watu, la wote, sijui umeelewa. Huwezi kumwachia meneja peke yake ahangaike kutafuta shows, wakati msanii unaweza ukaongea na kikaleta impact zaidi, sijui umenipata. Kwa jukumu la kulaiz au kusema kwamba jamani simu ziite ni swala ambalo lipo tu kisanaa na kimkakati tu, kwa sababu hata simu zikiita lazima zitaita kwa huyo huyo meneja, sijui umenielewa. Kwa hiyo ilikuwa tu ni namna ya kupata vibarua vingine vinavyokuja. Kwa hiyo wala ilikuwa kwenye picha mbaya kwamba Smith sijui yuko olela ana mpangilio wa kazi sijui ana no, hapana. Ilikuwa tu kwenye hivyo, yani ilikuwa tu kama sijui niiwekeje hiyo sahihi. Nadhani kuna kitu umenielewa.
Yeah, mimi nimekupata. Lakini bado tukibaki kwenye show hapo hapo. Jay Smith umepanda majukwaa makubwa sana mkoani Iringa ya show. Sidhani kama kuna jukwaa ambalo ni kubwa zaidi ishawahi kufanyika Iringa na hujai kupanda. Lakini sasa swali langu la msingi ambalo najaribu kujiuliza hapa ni kwamba Jay Smith alishawahi kupanda kwenye jukwaa lolote la kimuziki nje ya mkoa wa Iringa na akaperform?
Yeah, tunaondokaga sometime. Mimi nishaenda Songea, tushafanya matamasha, kuna redio kule inaandaga matamasha, tushaitwa tumefanya sana, umeelewa. Lakini Dar es Salaam pia mimi nimefanya sana performance kabla, yani hizi nikiwaga nimesafiri. Sometime nasafiri sana. Huwaga tunakiwasha sana kwenye baadhi ya matamasha. Nishazunguka na BASATA pia kwenye baadhi ya matamasha. Nishaenda na Mwenge pia mpaka Dodoma. Kwa hiyo vitu vipo, mambo yanaenda nje huko, tunakiwasha sana.
Bwana mtazamaji, leo niko na mtu ambaye anakuwaga na idea za tofauti na watu wengi sana. Kwa nini nazungumza hivi? Najua hata yeye atakuwa ameshtuka kidogo, lakini Watu wengi wana imani kwamba msanii ili atoboe lazima aende Dar es Salaam, lakini Jay Smith sio mtu wa namna hiyo. Jiulize nimejuaje? Yeye haamini kwamba kutoboa mpaka uwe Dar es Salaam, unaweza ukatoboa hata mkoani. Niliona katika mahojiano yako fulani ushazungumza hivyo. Kuna ukweli gani kwenye hichi kitu? Kwa sababu imani kubwa ya watu wengi, hata mimi naamini kwamba msanii ili atoboe lazima asogee pale Tanzania mjini, lakini wewe imekuwa tofauti kidogo. Kwa nini uliwaza hicho kitu ambacho kimefanya kuleta utofauti na wasanii wengine ambao wanaamini na mashabiki wa muziki?
Muziki ni mipango, muziki ni mipango na mikakati. Watu wengi wa mkoani wanahisi Dar es Salaam ndo kila kitu kwenye muziki. For sure inaweza ikawa ni kweli 90% kwa sababu Dar es Salaam ndo mkoa wa kimuziki katika nchi yetu ya Tanzania, lakini kuna point kubwa ambayo unaweza kwenye 90% za wewe kutoboa au 100 unaweza ukautumia mkoa kwenye asilimia hata 70, sawa, afu hizi 20 au 30 ukaenda kuzimalizia pale mjini. Sijui unaelewa. Watu wengi wa mkoani hawajui kama Dar es Salaam kuna changamoto gani za kimuziki. Mimi ni mzaliwa wa Dar es Salaam, sawa? Ni mkazi wa Dar es Salaam pia, sawa? Familia, wazazi, nini, kila kitu kipo Dar es Salaam, na mimi nilianza kufanya muziki Dar es Salaam pia. Kwa hiyo naelewa changamoto ya muziki Dar es Salaam, naelewa changamoto za music mkoani, ushaelewa. Lakini mkoani kuna advantage kubwa sana ya kucapture audience na kujichukulia kijiji chako ambacho hicho kitakuwa ni kama bendera ya wewe unavyokuwa mjini. Sijui nikisema hivyo unanielewa.
Yeah, nakupata vizuri.
Leo hii ukiongelea Songea utamwongelea Fobi. Sawa, sababu ni mtu tayari alishajitengenezea ramani kubwa mkoani. Alipofika Dar, wale wale wa mkoani wakawa ni sehemu ya yeye kumpush akiwa pale town. Leo ukimwongelea B2K utaambiwa ni Iringa. Sijui unaelewa. Na hakuna kitu utafanya Iringa bila kumuita B2K.
Sahihi.
Wasafi washaandaga tamasha pale Samora wa kumuita B2K kama mzozo.
Kwa kipengele.
Unaelewa, watu hawakuja, watu walikuja yani ndio maana siku hizi matamasha mengi Iringa hayafiki. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ukiwa mkoani ni sehemu moja moja.